بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na أذكار النوم، tulifikia قول المصنف حفظه الله قال: ومن الأوراد المأثورة عند النوم، Miongoni mwa nyuradi zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotaka Muislamu kulala, ma thabata fi sahihaini عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن فاطمة رضي الله عنها أتت النبي صلى الله عليه وسلم تسأله خادما. حديث ليثبوت كتب بخاري ومسلم kutoka sahaba Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu arda, wa Fatima bintu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam alimjilia baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwomba amsaidie na mfanyikazi kumsaidia katika kazi zake. Faqala ala ukhbiruki ma huwa khairul laki minhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia binti yake, je, nisikupe habari kwa kile kilichokuwa bora kuliko mfanyikazi? Bimaana kile unachokitaka kwa yule mfanyikazi utakipata hapa. Tusabbihina Allah inda manamiki 33, msabbih Allah subhanahu wa ta'ala wakati unapotaka kulala mara 33. Bimaana useme subhanallah subhanallah mara 33. Watahmadina Allah 33, na umhimidi Allah subhanahu wa ta'ala mara 33. Alhamdulillah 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 mara 33. Watukabbirina Allah 34, katika takbira akasema 34. Allahu akbar Allahu akbar mara 34. Kwa subhanallah alhamdulillah 33 33, Allahu akbar 34 kabla hujalala, na hapo itakuwa zimetimia 100. Qala Ali radhiyallahu anhu fama taraktuha ba'du. Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba. Masahaba walikuwa hawaulizi jambo kuwa ni sunna ama ni faradhi ili wawache. Leo sisi tuwauliza kuwa hili jambo ni lazima ama ni sunna. Kiambia sunna, oh, kumbe ni sunna. Yani auliza ili awache, haulizi kwa sababu ataka kufanya. Wengi katika watu leo wako hivyo, lakini masahaba walikuwa wakiuliza wataka kufanyia kazi kile walichokiulizia. Kwa Ali ibn Abi Talib asema sikuacha tena kutoka nimsikie Mtume sallam akisema maneno yale, sijawahi kuacha kufanya hizi adhkar, sijawacha. Qila, na lazima kutakuja na watu watauliza. Akaulizwa, wala lailata Siffin, hata usiku wa vita vinavyojulikana Siffin. Na sote tufahamu kuwa katika hali ya vita na hali ya Yani taharuki mtu aweza kusahau. Qala wala lailata Siffin, hata usiku huo pia sikuacha kuleta nini hizi adhkar. Wal hadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Na hapa katika hii hadithi wallahi kuna fawaid nyingi sana. Fawaid katika upande mpaka wa namna ya mume anavyoishi na mke wake, na namna baba anavyotakikana amwelekeze binti yake pindi anapokuja nyumbani, pengine labda ana mashtaka fulani. Ukiyapima yale mashtaka si mashtaka ya kumfanya awe labda pengine atakushtakia wewe kwa mfano dhidi ya mume wake, jambo ambalo wengi katika watu leo hawalipimi, ikawa sababu ya majumba mengi kutokuwa na istiqrar na utulivu ndani yake. فهذه فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي عنها تشتكي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تقاسيه من الطحن والسقي والخدمة. فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amembashiria kuwa khairu nisa'il alamin, mbora wa wanawake wa ulimwengu. Huyo tunayemzungumzia hapa ni mbora wa wanawake wa ulimwengu radhiyallahu anhu, bintu rasulillah. Amshtakia baba yake ule uzito anaopata katika kusaga unga nyumbani, kunywesha maji wanyama wa mume wake, kumtumikia mume wake. Kazi zimekuwa nyingi, kuna kufua, kuna kumwandalia chakula, kuna kumsagia. Si unga, wakati ule hakuna unga tayari uenda kununua dukani, asaga mwenyewe, mpaka akawa ameathirika katika mikono yake. Yaonyesha kazi nyingi anazozifanya katika nyumba yake. Watasaluhu an yu'tiyaha khadiman, والخادم يطلق على الذكر والأنثى. Akamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ampe mfanyakazi wa kumsaidia kazi, na ikitumika neno khadim ingia ndani yake mume au mke. Liyakhiffa anha ma tajiduhu min ta'abin wa mashaqqatin fi tilka al-a'mal, ili angalau amkhafifishie zile kazi nzito anazozifanya nyumbani, awe atapata wa kumsaidia katika kazi zake. Mpaka hapa kuna hadith ambayo pia imethubutu au afwan ni dhaif, lakini yaeleza picha yani ile hali ambayo alikuwa nayo Fatima. Hii hadith sahih katika Bukhari na Muslim yaonyesha wazi kuwa Fatima ni kama alikuwa amezidiwa na nini, na kazi za nyumbani. Lakini kazi gani alikuwa akizifanya? Kuna hadith ni dhaif, lakini ameitaja hapa Sheikh Abdul Razzaq kisha akabainisha hapo, lakini sanadahu dhaif. Asema waqad ruwiya, nini katika sigha at-tamrid kuonyesha kwa iko thubutu. Fi sunan Abi Daud an Ali radhiyallahu anhu في وصف ما كانت تجده رضي الله عنها من مشقة في أعمالها المنزلية أنه قال، علي akieleza ile shida alikuwa akiipata Fatima katika kazi za nyumbani, asema innaha jarrat birraha hatta atharat fi yadiha, alikuwa akisaga ule unga, akisukuma ile jiwe la kusaga unga mpaka likamwathiri katika mikono yake, bimaana mikono yakapata kama sugu. Na wako wanawake ambao hufanya kazi kama hizi mpaka leo Hadhramaut, ukienda kule kwa mabedui utapata wanawake wachunga mbuzi, walisha mbuzi, fanya kazi ile ngumu. Usishtuke yani mwanamke ikawa mkono wake uko rafu kuliko wewe. Mwanamke kumbusha siku moja tumekwenda kumsalimia amati yetu kule, kipofu haoni, ushakuwa mtu mzima kwa kipofu.
Sasa tukutaka kumwambia kuna mgeni amekuja hapa. Tukamwamkua sote. Akasema nyote mko salama, mimi asema hapa kuna mmoja ni mgeni. Mama wewe unjuaje? Asema wageni mikono yao kama ya wanawake wakija hapo, wallahi alazim. Kwa nini? Asema naoshika mikono nyote mnasugu nyinyi, mwafanya kazi hapa hapa na wajua kuna mtu mmemshika mkono wake uko laini na mimi najiona mkono wangu uko rafu. Wallahi alazim, mwanamke asema mkono wake uko laini huyu. Ni mtu basi kuna mgeni. Na ndio walivyojua kuwa kuna mtu hapa si katika wa hapa. Bado wale wako vile. Sasa hufanya kazi wale wanawake mpaka ile mikono yao ile ikawa rafu. Sasa mimi nataka kuja mahali hapa. Kuna point nataka kuieleza hapa. Lakini wacha tumalize kuisoma hii hadithi. Nasema wastaqat bilqirbati hatta atharat fi nahriha. Walikuwa wakibeba katika shingo zao kile kiriba cha kunywesha maji. Kwa hiyo kama mtilia mumewe maji ama watoto wake, abeba kwenye shingo mpaka ikamwathiri katika shingo yake ile alama. Wakanasatil bait hatta ghabarrat thiyabuha, na alikuwa akiifagia nyumba mpaka nguo zake zikijaa nini? Vumbi. Billahi alaikum, huwa anayezungumziwa hapa nani? Ni Fatima. Hivi leo kuna watu ambao waangaliwa katika mujtamaa mashekhi, wawaambia wanawake kuwa si wajibu wewe kumtumikia mume wako. Huyo binti yako unayemzungumzia hivyo ni mbora kuliko Fatima. Mbona hatukumuona Mtume sallam alipokuja Fatima akamwambia huyo Ali, kumbe wamtumikia namna hiyo? Wewe sikukupa binti yangu mimi awe mfanyikazi wako bwana. Na mbona iwafanye hivi, afanya masugu ya mikono, afanya masugu ya shingo, yote haya iwafanya kazi zote binti yangu kwako. Ilikuwa ni favor tu kufanyia wewe. Msidanganywe, ni wa mtumikia mume wake. Hivi ikiwa si wajibu, tuchukulie kwa mfano si wajibu, waonaje ukifika nyumbani we mke wako wakati wa ghadaa, vipi kuna chakula? Sikupika. Kwa nini? Khiari yangu mimi, nikitaka nitakupikia, nikitaka sitopikia. Oh, ni hivyo. Kwa hivyo leo mume wangu utaingia mwenyewe jikoni. Oh, mashallah, sawa basi, kwa sababu ni khiari yako. Haya, ukaingia mwanamume ukapika, hakuna shida. Au amekuja asha vipi? Nakwambia naamua wiki nzima spiki. Si wajibu kwangu. Nazungumzia kupika peke yake. Ukiingia nyumba imekuwa kama jaa la taka, kumetupwa taka huku, kumetupwa nini, mbona mke wangu hapa hapajasafishwa? Si ninakwambia mimi si wajibu. Fuateni mashehe hao kama nyumba zivundiki. Mwanamke wewe usiwasikilize hao, watavunja nyumba yako. Hakuna mwanamume aweza kukaa ndani ya nyumba tu umwambia maneno kama hayo, hakuna aweza kukubali. Sasa nitaka kujua umeolewa kwa nini? Hebu tupeni sababu ya yeye kuolewa. Akija ndani ya nyumba ya mumewe kazi yake ni nini? Mshawauliza wa jamaa? Mimi sitaki kuingia kwa ndani, najua jawabu lao nini. Wao wataka kumchukulia yule mwanamke kiufupi kama ni chombo cha kustarehe peke yake. Si mwanifahamu? Yaani umekwenda kununua chombo cha kustarehe nacho basi. Lakini tuwaulize, kwani pale anapostarehe yule mume, yule mke hastarehe? Ama ni upande mmoja peke yake? Kwa hiyo yeye amekuja yeye astarehe yeye tu, yule mume apate tabu tu, sio? Hakuna kitu kama hicho katika Uislamu. Mwanamke ni wajibu amtumikie mumewe, na lau kama si wajibu, wallahi Mtume sallama hapa angebainisha. Kwa nini mpaka yafikia binti yake aje kumuomba mfanyakazi? Bimaana kazi zake zile za nyumbani ni nyingi. Tena si kazi ndogo za kupika chai na nini. Hao wetu alhamdulillah neema. Kama ni unga enda kununuliwa dukani, unga ushasagwa, huyu asaga mwenyewe. Kama ni chai maziwa, alhamdulillah, enda kununua, au chai ya rangi basi maji yako.
Si ati yuenda kisimani kuteka maji, kila kitu kiko ndani ya nyumba. Kisha jimama limekaa pale alifanyi lolote. Kwa nini? Anamsikia shekhe fulani amwambia si lazima bwana. Tena hawa ndio ukatwa zile clip wakaanza kuzungumza si lazima bwana, si lazima bwana. Kuna mmoja zungumza si lazima vipi? Nyinyi mtakuja kuvunja majumba ya watu. Ni wajibu kwa mwanamke kumtumikia mumewe, hana khiari katika hili. Na mume yeye ana wajibu wake pia. Kuna mambo ambayo ndani ya nyumba ni wajibu wake, yeye ndo ataulizwa. Ahakikishe yule mwanamke amemweka vizuri, kula kwake, kulala kwake, kuvaa kwake. Haya yote haya hakuna aliyesema kuwa ni khiari kwa mwanamume. Akitaka atamlisha mke wake, akitaka atamwachana ndaa, hakuna khiari hiyo. Lakini twaishi katika asri ya watu wa balaa sana. Yani tumeathirika na fikra za kikafiri mpaka kufikia hali kama hii. Wajua hawa feminist vile wanavyofanya, mpaka wengine wafikia kufanya i'tiradh na ahkam za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa na sisi pia tujaribu jaribu tuonekane Uislamu haujamdhulumu kabisa mwanamke, bali akikaa na kumtumikia mumewe ndani ya nyumba ni fadhila kubwa kwake yeye na ni neema kubwa sana kwake yeye. Na hili ni jambo ambalo kila mmoja wetu akilikaa chini na kulifikiria kwa makini ataona kuwa usiniambie kwa, lakini kuna kauli nyingine katika kila masala ya kifiki kuna kauli mbili. Kuna kauli nyingine hawetu kwa hiyo kauli ya kuvunda nyumba. Fuata. Huyo ndio Mtume sallam alikwambia hayo ama nani? Hata akawa nani amesema maneno. Kuna zaidi ya haya ya Fatima radhiallahu anha. Mimi huuliza siku zote tu, binti yako ni mbora kuliko Fatima? Hata ukamfanya nini hawi mbora hata siku moja kuliko binti ya Mtume sallam Fatima Az-Zahra radhiyallahu anha. Na hii ndio ilikuwa hali katika nyumba yake, mpaka ashindwa aelekea kwa Mtume sallam, aomba mfanyikazi, ya Rasulullah nisaidie na mfanyikazi, kazi zimenzidia nyumbani. Kama ingelikuwa ni leo na mtu ashafikiria ashapewa zile fikra, atamwita yule bwana, njoo hapa, mbona kazi zimekuwa nyingi kwa binti yangu? Aha. Mimi naona itabidi mgawe kazi, wewe utafagia, yeye atafua, wewe utapika chai, yeye atapika sijui nini, wewe utafanya nini. Ni hivyo sio? La, Mtume salama hakufanya hivyo. Faarshadaha salawatullahi wasalamu alayhi ila ma huwa khairun laha min khadimin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelekeza Fatima radhiyallahu anha kwa kile kilichokuwa bora kuliko mfanyikazi. Faqala ala ukhbiruki ma huwa khairun laki minhu, je, nisikupeni habari, nisikupe ilmu ya kile kilichokuwa bora kuliko hicho unachotaka? Ay al-khadim. Wa fi hadha min husni an-nush wa tamam at-tashwiq ma la yakhfa. Tizama uslubu wa Mtume sallam. Amekuja mtu atakamfanyia binti yake, nitaka mfanye kazi. Kuna kitu kizuri zaidi kuliko mfanyikazi. Bila shaka yule aliyekuja na pupa ya kutaka mfanyikazi, hivi kuna kile kilichokuwa bora kuliko mfanyikazi, bimaana kazi zangu zitazidi kufanya nini? Kuwa sahali kuliko hata nikiona wewe mfanyikazi. Falamma tahayyat nafsuha wa tahaffazat lima'rifati hadha al-amr alladhi huwa khairun laha min ash-shay'i alladhi ja'at tas'aluhu. Kwa hiyo alipojiandaa nafsi yake, binti yake, na kupupia kutaka kujua lile jambo ambalo ni bora kuliko mfanyikazi, kwa hivyo yuko tayari yeye sasa kupokea ni kitu gani hicho. Qala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamwambia, tusabbihina Allah inda manamiki 33 wa tahmadina Allah 33 wa tukabbirina Allah 34. Ay taqulina idha akhadti madja'aki, unapokwenda kulala sema haya maneno subhanallah 33 marra, mara 33, walhamdulillah 33 marra, alhamdulillah mara 33, Wallahu akbar 34 marra, fayakunu majmu'u dhalika 100. Zote ukizihesabu zaja ngapi? 100. ففرحت رضي الله عنها بهذا الخير العظيم الذي دلها عليه الناصح الأمين صلوات الله وسلامه عليه، وفرح به زوجها علي رضي الله عنه. Tizama, Fatima hakuongeza zaidi ya yale aliyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafurahi kwa kile alichoelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mumewe Ali radhiallahu anhu akafurahi sana kusikia habari hizo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata innahu qala fama taraktuhu ba'du, ay ba'da sama'ihi lahu, baada ya kusikia haya maneno Ali ibn Abi Talib asema sikuacha tena mimi kufanya hivi alivyonieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. وفي رواية قال فما تركتهن منذ سمعتهن من رسول الله صلى الله عليه وسلم, sikuacha kuleta hizi adhkar kabla ya kulala kuanzia nimsikie Mtume sallam akisema maneno haya. Faqila lahu wala laylata siffin, ay ma tarakta tilka alkalimat wala fi tilka al-layla, hata usiku wa Siffin pia ilikuwa hivyo, yani mpaka usiku ule pia hukuacha hizi adhkar. وليلة صفين هي ليلة الحرب المعروفة بالصفين قريبا من الفرات. ليلة صفين usiku wa vile vita maarufu Siffin ambao ni karibu na mto wa Furat, Euphrates, التي دارت بينه وبين أهل الشام, vita ambavyo ilikuwa ni fitna baina sahaba, ilitokea baina Ali bin Abi Talib na watu wa Sham. Faqala radiyallahu anhu wala lailata Siffin, hata usiku wa Siffin pia sikuacha. Ay lam yatruk hadhihi alkalimat wala fi tilka al-layla, hata katika usiku ule hakuacha kuleta hizi adhkar. Wa min al-ma'lumi anna al-insana 'inda ba'd ash-shada'id قد يذهل عن أمور اعتنى بها وألف المحافظة عليها. Ni jambo ambalo linajulikana kuwa mtu katika hali ya shida huenda akasahau mambo ambayo alikuwa amezoea kuyafanya, lakini wakati wa shida akasahau. Wa ma'a dhalika lam yada' radiyallahu anhu haula'i alkalimat wala fi tilka al-layla, pamoja na hayo hakuacha haya maneno hata katika usiku ule pia aliyesoma. Wa fi hadha دلالة على شدة المحافظة وحسن الاهتمام وتمام الحرص. Na hapa kuna dalili ya wazi ya namna sahaba Ali bin Abi Talib na wengineo katika masahaba walivyokuwa wakishikamana sana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwa na ihtimam na pupa sana. Ndio mara nyingi huwakumbusha na kusema sasa hivi ukifundisha sunna watu wengine watakwambia wewe ni mutashaddid, wewe wafanya dini ngumu, lakini wallahi si masala ya dini ngumu, ndiyo ilivyo dini. Vipi watu wangeishi na mfano wa Ali bin Abi Talib leo wangesema nini? Hayo sasa do mpaka usiku huo pia bana tashaddudi hiyo sasa umpita mipaka wewe. Na mtu mwingine akamwambia si sunna tu, hii sunna tu, mngeliwacha. Walikuwa hawako hivyo masahaba, bali walikuwa wakisema أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم بثلاث لا أدعهن ما عشت. Mara nyingi Abu Huraira husema maneno kama haya, kwa mfano Abu Dharr amenihusia kipenzi changu mambo kadhaa siyawachi maadamu niko hai katika hii dunia. Na ukisikia vile vinavyotajwa hapo ni mambo ambayo ni mustahabbat yanayopendekezwa, si ya wajibu. Asema siwachi maadamu niko hai, pamoja na kwa yale anayoyataja pale, pengine akakutajia salatu duha, akakutajia witri. Mtu sasa nini? Mambo ambayo pengine mtu hata habari nayo hanayo. Lakini masahaba kwa mimi siwachi maadamu mmehusiwa na nani? Na Mtume sallam. Na hii yaonyesha namna gani walikuwa na ihtimam ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndivyo alivyotuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam, addu alaiha binawajidh. Sasa ukimsikia mtu akwambia wewe mutashaddid, wewe jiangalie, je, hiki ninachokifanya ni amri ya Allah na mtume wake sallam au la? Ikiwa ni amri ya Allah na mtume wake sallam, huna tashaddud yoyote. Lakini hawa mabwana wamezoea kukhalifu sheria ya Allah Mpaka akiambiwa jambo ambalo Allah na mtume wake sallam wameamrisha, aona huyu ampita mipaka. Tashaddud iko kwa khawarij. Kwa mfano, ushaona khawarij na tashaddud, uwa, piga, lepua, uao. Kama jirani yako si Muislamu, gota mlango, akifungua mpige shoka. Haya mafunzo haya yanatoka wapi? Dini gani imetufundisha haya? Wazungumza alikuwa wazi wazi. Jirani yako mgotea, akitoka hivi mpige nyundo ya kichwa, uwa yeye. Hii huu ndio Uislamu? Si Uislamu. Hii ndiyo tashaddud sasa. Hii ndiyo tashaddud. Lakini wewe ukaelekezwa kwa mfano katika hizi adhkar, mtu akasema usiziwache bwana, Mtume sallam amfundisha binti yake, na atakatufahamu ni kipenzi chake, binti yake, akamfundisha na Ali bin Abi Talib. Yani hii sunna yatoka kwa ahlu baiti nabii sallallahu alaihi wasallam. Usiwache hii sunna. Waweza kumuona mtu ajiita yeye ni katika ahlul bait akawa kwanza sunna tu hiyo. Wewe vipi? Ni kweli ni jambo la pendekezwa, lakini sasa alitufundisha ni kipenzi chetu bwana, tusiwache. Na hizi adhkar mtu sasa hivi nitakuja kuulizwa maswali, lazima uzilete zote kwani? Tuona watu wengine wauliza hivyo. Si lazima uulize, si lazima kuleta zote, hata moja si lazima kuleta. Sio mafahamu hapa tushasema kuwa kuna hii dhikri ni wajibu ilete, hata ukiziwacha zote we lala tu, alafu utaona. Lala, amka na amka na napigwa makofi, makofi na nani? Mpigwa, si tulikwambia? Lakini si wajibu, si wajibu kweli. Lakini kwani wewe hutaki hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hutaki kumfuata yule unayempenda Mtume Muhammad sallam? Kwa unweza kuleta zote, alhamdulillah, hiyo ni neema. Hukuweza kuleta zote, basi hii na hii na hii. Msitoacha Ayatul Kursi, sitoacha Almuawadhat kuzisoma kwa mfano Suratul Kafirun, sitoacha kusoma kwa mfano Amana Rasul, vitu ambavyo kila siku navisoma na vijua. Sitoacha hii tasbih, kwani yanipunguzia nini? Yanipunguzia muda gani mimi wakati nalala namtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Nilale usingizi wa utulivu, nikiamka asubuhi naamka na nashat. Na tutaona hapa sasa hivi faida kwa nini Mtume sallam amefundisha hizi adhkar. Kwa nini aseme ni bora kuliko nani? Kuliko khadim, kuliko mfanyikazi. Wakati mtoto wake au binti yake amekuja kumuomba mfanyikazi bwana. Hakuja kumwambia nifundishe tasbihat, amekuja kumtaka ampe mfanyikazi atakayemsaidia katika shughuli zake. Qala thumma inna ahla al-ilmi qad istadallu bihadha al-hadith ala anna min fadail adh-dhikri wa fawaidihi al-azima. Kisha wanavyuoni wakatoa dalili ya hii hadithi kuwa miongoni mwa fadhila za kumtaja Allah na faida zake kubwa, annahu yu'ti adh-dhakira quwwatan fi badanihi wa sihhatihi wa nashatihi wa himmatihi. Na wewe jaribu hizi tasbihat ukizileta kabla ya kulala, za kupa nguvu katika mwili wako, nguvu kikweli, si hisi na maanawi, wapata nguvu na unashati na himma juu sana katika kufanya shughuli zako, kiasi cha kuwa hutohitaji mfanyikazi. Kama una jambo lako wafanye, hutohitaji mfanyikazi. وفي هذا يقول ابن القيم رحمه الله: الذكر يعطي الذاكر قوة حتى إنه لا يفعل مع الذكر ما لم يطق فعله بدونه. Asema kumtaja Allah humpa nguvu mja kiasi ambacho aweza kufanya jambo pamoja na kumtaja Allah ambalo hawezi kulifanya bila ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukileta hizi adhkar kabla ya kulala, ukiamka asubuhi Allah atakupa nguvu ya kufanya shughuli zako kiasi ambacho huwezi kuwa na nguvu hizo lau kama ukufanya dhikr. Na sote tufahamu kwa mfano Hud alayhi salatu wassalam amewaambia watu wake, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Kwa katika kuleta istighfar na kuleta adhkar ni sababu ya mtu kupata nguvu juu ya nguvu alizokuwa nazo. Angalia leo, msicheke, lakini wanaume sasa hivi akiambiwa ukila hii basi uongeza power. Allahu akbar.
Atakula beetroot huyo, utafikiri ankuwa panya. Yuwala. Unaambiwa nini? Anaambiwa kitu hii. Mambo yake hii. Guwatan ila guwatikum. Sema hivyo. Sio? Basi kuna adhkar hizi. Lete adhkar, lete istighfar. Allah atakupa nguvu juu ya nguvu ambazo unazo. Yule anayemtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, nguvu zake si sawa na yule asiyemtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hawawezi kuwa sawa hata siku moja. Na hii ni faida itaja Ibn Qayyim, qala waqad shahadtu min quwwati Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah fi mishyatihi wa kalamihi wa iqdamihi wa kitabatihi amran ajiban. Akatoa mfano wa shekhe lake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, asema nimeona kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah nguvu katika kutembea kwake, kuzungumza kwake, kuandika kwake, jambo la ajabu sana. Al-Aqidatul Wasitiyya tukianza kuisoma kwa mfano hapa labda tutatumia mwaka na tumalize, hasa sharh kama Ibn Uthaymeen mujallad 2. Sheikh al-Islam aliulizwa swali na mtu kutoka Wasit, amwandikia i'tiqadi ya ahli sunnati wal jamaa, hasa katika jambo la asma wa sifat. Ukisoma katika fatawa Ibn Taymiyyah huku yuandika sema kuna mtu sasa hivi amesimama mbele yangu hapa asubiri, manake mwanzo ambaye atosheleza kilicho katika Qur'an na Sunna, la andika sawa na adilla za Qur'an na Sunna, kule ikionekana yatoka kwako watu wataibeba kwa uzito, kwa sababu wakujua wewe ni mwanachuoni mkubwa. Akaiandika huku yule bwana amesimama pale pale, shika anenda. Leo tukikaa hapa tukianza kuisoma tutachukua zaidi ya mwaka tumalize kitu ambacho amekiandika mtu akiwa ansimama. Mmoja katika manasara aliandika mashairi akiifanyia taan, yani nguzo ya kuamini qadar. Akaandika mashairi na shubuhati nyingi katika yale mashairi yake. Kisha kwa mfano ameandika kwa bahri fulani ya mashairi, na kisha mwisho wake kama kwa mfano ni raia yaisha na ra, akaja akapewa yale mashairi Sheikhul Islam ayarudi. Angalia huyu ameandika hivi na hivi. Sheikhul Islam akamrudi kwa uzani wa beti vile vile alivyoandika yeye bila ya kukaa chini kufikiria. Akaandika kwa idadi, akamwandikia na beti zote zile radi mpaka mwisho kimashairi vile vile alivyoandika yule mwehu, vile vile yeye atafanya taan kwa Uislamu, akamrudi pale pale akaandika mpaka mwisho. Sema hii hapa rad, nendeni kwa mpe. Bado hajafanya kitu. Ajib hadha rajul. Sasa nafikiri tuliwahi kusoma maneno ya Ibn Qayyim, akataja siku moja alikwenda kwa Sheikh ulislam baada al-fajr, amekaa afanya adhkar, asema tukakaa kumngoja, hakusimama isipokuwa kukaribia nusu ya mchana. Kisha akamwangalia Ibn Qayyim akamwambia, hadhihi ghadwati au ghidhai, ndio chakula changu hiki, na lau kama sitokula chakula hiki la dhahabat quwai, nguvu zangu zitaondoka. Hawa katika kizazi cha Genghis Khan ambao mwisho au Tatara au nani katika hao ambao walisilimu alafu baadaye wakawa Waislamu. Mwanzo walikuwa wakiwapiga vita Waislamu, kwa akawa kiongozi wa Kiislamu, kutoka apiga vita wakageuka, wakachukuliwa maulama waende wakamnasihi kiongozi. Wale wengine walipofika pale wakaogopa, maanake wale watu walikuwa kabla ya Uislamu wakiua Waislamu kweli kweli. Kwa hiyo hii afadhali nusu shari, ansilimu alhamdulillah khalas. Kwa hivyo akamzuru Sheikh ulislam, akasimama akamwambia yule bwana, ikiwa kuna wakati inshallah kwa siku nitakuja kuwasomea hii. Akamwambia ikiwa umesilimu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi kuna malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ikiwa umesilimu basi kuwaridhisha Waislamu ili upate kutawala katika nchi za Kiislamu na nini, ujue kuwa hilo lako halitadumu. Akaanza kumpa maneno makali sana mbele yake, si hapa tu nketi hapa anza kutukana viongozi ukiwa mbele yake, mheshimiwa vipi hali, mheshimiwa vipi. Naona nifaqi ya akhi mbele za watu.
Lakini ukisimama juu ya mimbar wapiga piga gongo chini kweli kweli, mwizi na nini, alafu ukiwa mbele yake mheshimiwa. Almuhim, wale maulama waliokuwa na Sheikh ulislam wakaogopa kurudi naye pamoja nyumbani ni Sham, sababu wasema yule kiongozi alivyozungumza naye aweza kumtumia watu wafanye nini, wamuue, namna alivyozungumza na maneno makali kwa kiongozi. Lakini eleweni kitu kimoja, halikuwa hasimami juu ya mimbar akamtukana kiongozi mbele yake. Na kama una kitu, kalimatu haqqin inda sultanin jair, kwa hivyo ile india uwe mbele yake pale umwambie, ndio mawaidha yafike, na usitoke ukaanza kutangaza nilimwambia nilifanyia, itakuwa sasa si ikhlasan lillah. Almuhim, walivyotoka Sheikh ulislam wakamkimbia wale mabwana, yeye akatoka kaenda zake. Wale mabwana wakavamiwa na majambazi, wakavuliwa mpaka nguo kule, kaibiwa ibiwa kila kitu. Yeye akarudi peke yake salama salimini, Allah akamuhifadhi akarudi zake. Almuhim, ile kuwa katika kuzungumza, kuwa katika kutembea kwake, kuwa katika kuandika, ukiangalia siri yake ndani utakuta kuwa ni mtu alikuwa akimtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ukisoma sira yake alikuwa ni mtu amtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana utakuta kuwa kama mfano Imam an-Nawawi, watu ambao wameishi umri mfupi sana, hakufika miaka 45 al-Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi, lakini angalia kazi aliyoiacha nyuma. Wallahi, ukapewa umri wewe baada ya kufika miaka 30 wajielewa, ukapewa umri mwingine wa miaka ya Imam an-Nawawi ambao aliishi katika huu ulimwengu, huwezi kuandika kile alichokiandika Imam an-Nawawi. Huwezi kufanya ile kazi aliyofanya wanaovioni kama wale. Mpaka wakati mwingine unaweza kujiuliza, Al-Hafidh al-Hakami ni muasir, yani wako leo maulama ambao wamesoma chini yake, leo wako hai, watu wazima ambao walimuona amekufa akiwa na miaka 34, kijana mdogo huyu. Leo vitabu alioandika vyashereheshwa na wanawavyuoni wakubwa, yani zile mandhumat alizoziandika za mashairi na vitabu alivyoviandika, wanawavyuoni wakubwa wafaidika navyo, wafundisha wanafunzi wao. Huyu mtu alipata kiasi gani? Yani umri mfupi wa kiasi hiki ameweza vipi kuweza kufikia hali kama hii ya ilmu na nini? Ukiangalia utaangalia utakuta kuwa ni baraka katika ule wakati alioishi, kwa sababu ya kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Baraka, wallahi baraka. Khalqu af'al al-ibad lil-Imam al-Bukhari rahmatullah alayhi, katika mujallad moja hivi mdogo. Al-Hafidh al-Hakami mara ya kwanza kukiona kile kitabu, wakati ule ilikuwa si kama leo, mashallah vitabu vichapishwa kwa wingi. Sasa ilikuwa ukiona kitabu ni nadra sana. Waweza kuwa wewe wakisikia tu kile kitabu na hujakiona. Akamuona, akakiona kimeletwa katika maktaba al-Haram al-Makki, na siku hiyo alikuwa amekwenda umra na ndugu yake. Akifika pale kile kitabu chaingia, ndugu yake asema alivuta pumzi alivyokiona, kama mtu anaona chakula kitamu vile. Kuna watu wa kitabu yani, sio sisi. Angalia kitabu. Alivyomuona yule sahibu al-maktaba akamwambia wakihitaji labda, akasema nipe usiku mmoja tu kwa hisani zako, nitakiandika, hakuna photocopy wakati ule, nitaandika nitakurejeshea kesho. Akamwambia chukua. Ndugu yake asema akaanza kuandika, mimi nikalala ubavuni mwake ndani ya haram. Akaandika sema yaadhiniwa adhana ya kwanza alfajiri, na yeye waweka nini full stop ya kumaliza kuandika kile kitabu. Kiandika mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho, usiku mzima kiandika. Kisha yuamwamsha ndugu yake, yeye amwambia wacha baina ya adhana ya kwanza na ya pili mimi naweka kichwa kidogo napumzika. Akalala, alfajiri wakaamka waswali, wakimaliza wakaenda kuregesha kile kitabu. Asema yule librarian asikia kuhusu Al-Hafidh Al-Hakami kuwa hifadhi yake ina nguvu sana. Al-Hafidh Al-Hakami amehifadhi Qur'an katika mwezi mmoja, Qur'an yote kwenye mwezi mmoja, kwa sababu aliwekwa na mwalimu wake aswalishe Ramadhani, ikawa yeye ndo imamu na ajihifadhi Qur'an, akawa yuhifadhi aswalishe, kisha Ramadhani akawa ashamaliza kuhifadhi Qur'an, rahmatullahi alayhi. Na qaida amesoma kwa siku mbili peke yake. Yeye alikuwa mchungaji mbuzi, walikuwa watu wake hawajui kama anayo dhaka, Alipopata mtu kusomesha kaida tu ile alif ba mpaka mwisho, akiwa mtoto amesoma kwa siku mbili peke yake. Leo kesho ashajua kusoma Qur'an siku mbili. Waweza kushtuka. Watu wao wanaishi katika ulimwengu katika asri hii. Almuhim shahid, yule librarian akasema mimi nasikia wewe hifadhi yako kali sana, unataka kuniambia hii khalq wa fa'al al-ibad ushakihifadhi hicho kitabu? Asema akatabasamu. Hebu ngoja nikuulize. Akifungua hivi akimuuliza, hakuna hadithi ambayo haijui maa sanad. Usiku mmoja tu amekiandika na amekihifadhi kitabu kizima. Hii ukiangalia siri yake, wallahi utakuja kutafsiri kathratu dhikrillah subhanahu wa ta'ala, ni wingi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada sahali, lakini ni wangapi katika sisi ambao yaja katika maisha yetu. ثم أورد حديث علي المتقدم وقال عقبه فقيل إن من داوم على ذلك وجد قوة في بدنه مغنية عن خادم. Ibn Qayyim akataja hadithi ya Ali ibn Abi Talib, kisha akasema yasemekana mwenye kudumu katika hii dhikr atapata nguvu katika kiwiliwili chake ambacho nguvu ambayo itamtosheleza yeye kutokana na wafanyikazi. Kumalizia, wanaqala rahimahullah عن شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى أنه قال بلغنا أنه من حافظ على هؤلاء الكلمات لم يأخذه إعياء فيما يعانيه من شغل وغيره. Asema imetufikia habari kutoka kwa wanavyuoni kuwa mwenye kudumu katika maneno haya, yani hizi tasbihat alizofundisha Mtume sallam kabla ya kulala, hapatwi na machovu na uzito katika zile shughuli zake anazozifanya za kawaida, yani apata nguvu katika kufanya shughuli zake. Wallahu almas'ul yuwaffiqana jami'an lihadha wa likulli khairin innahu sami'un mujib. Almuhim, tumepata faida hapa hii dhikr, na kadhalika biidhnillah ta'ala tudumu katika kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.